Bwana, wahenga walichosemaga haraka haraka ina baraka eh? Hii picha hapa tulisubiri kweli kweli, wengi tuliimezea mate, wengine tukaitolea mpaka udenda. Ni ile picha maana ya ukweli ambayo ilisubiria mrithi wa Magic Fingers, inaitwa Love Tears. Picha hii hapo ilikuwa inatakiwa itoke kuanzia mwezi wa 6. Hatimaye rasmi nimekuletea hapo ulipo. Ani bonge la picha utaipenda. Kumbuka tu kwamba inatokea White Furili hapa Kariakoo, na sisi ndo wakali wa wakali wote wakali. Karibu sana ndani ya White for Real bwana, tuna mamuvi makali, asikwambie mtu, mamuvi kama yote ushindwe tu mwenyewe. Kumbuka yes, tuko hapa, duka lipo wazi, kwa unaweza kuja muda wote, kila saa, kila siku, mchana, jioni, wewe tu namna White for Real ndio kisima cha burudani kama inavyokuwa kawaida, ni kama dawa, kama kawizo. Naam, huu ni Mkorea mweusi bana, ndani ya mic kama unavyofahamu. Kwenye movies za namna hii hapa, movie ambazo zinakuwa na love story, movie ambazo sasa zinazungumzia hadithi za maisha mengi ya kujifunza, huwa anafanya poa kweli kweli. Sasa kama umpatie Masai nyama au umpatie Mnyaturu mlenda, hatari. Okay, naitwa Skills D, Skills DJ, Skills Boy, Mkorea Mweusi, Skills Machine yani. Ukipenda pia kwa sasa unaweza kuniita the Super D, yani Super DJ ama Super Voice. Alright. Katika mwanzo tunaanza namna hii hapa. Tunaanzaje? Hebu tukaangalie episode ya kwanza bila kupoteza muda. Tulisubiri kwanza mwezi wa 5 sijui wa 6. Noma. Anyway, yote na yote tunaanza. Toa pressure, Love Tears hapa. Basi mwanzo kabisa tunaanzia kwenye mji mkuu wa Korea ambao unaitwa Seoul. Ni mwaka 1998 mida fulani vya jioni. Kuna binti huyu hapa ambaye anaitwa Sayoni, ni binti ambaye mida hiyo alikuwa ametokea shuleni na hapa ndipo anapokaa yeye pamoja na mama lakini pia na baba. Mwisho alitoa ufunguo ila kwa wasiwasi. Kwanza kabla ya kufungua geti alisoma ramani kulia kushoto. Yes, mwisho akawa ameingia ndani. Kwa wakati huu mama alikuwa yupo pamoja na baba, ila binti alikuwa na hofu fulani kuna sababu. Haya, anaitwa Sayoni. Ghafla akawa amesikia mchakacho, amesikia kelele. Kelele hiyo imetokea ndani, akashangaa. Nani ambaye yuko huku na kali geti limefungwa, ameingiaje? Ndipo alipokuja kuangalia, alihisi labda ni mama, akaita mama. Ghafla pale kaziba mdomo, kaa kimya wewe, huyu ni babake, kuna mtoto huko nje. Binti asema hapana, huyu ni baba, huwezi kuamini, babake mzazi kabisa. Binti pressure, baba amezoea kumpiga. Yaani wewe kama unadanganya nitakuua. Mama yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Ha? Binti asema nisamee baba, nilikosea. Nisamee sana. Wewe unataka nikupige kidogo ili uniambie mama yako yuko wapi? Hawa.
엄마, 어디 있는지 몰.
Ah, sema sijui wapi mama yangu. Sijui. Ah, baba akaona mtoto anamdanganya. Ni kwamba jamaa anatafuta kwa sababu ana kesi ya mauaji. Kumbe bana mama hakuwa mbali, alikuwa akisoma ramani na mumeo alikuwa ni mtu ambaye anatafuta kuliko na polisi. Sasa nasikilizia. Binti anaita baba, analia kwamba inaniuma. Unaniumiza? Akamwambia la.
좋았지.
Ningekuwa poa kweli kweli kama usingekuwa mitai hapa. Pumbavu wewe. Mama yako yuko wapi? Eh? Mama yuko wapi? Kumbe mama amejificha hapa. Nia yake ni kunyata taratibu kutoka nje ili sasa kwenda kuwashtua polisi. So mume anatafutwa. Licha ya kwamba ni mume lakini pia amemchoka, amekuwa ni mtu ambaye anapigwa usiku na mchana. Sasa jamaa hajui chochote. Anaitwa Later So. Kuna mauaji ambayo aliyafanya, mauaji kadha na kadha. Alihisi mchakacho. Anakuja bwana wewe ambaye anaitwa Mr. Kim. Well, Later So. Ha? Baba yako alikuwa anakubali na soju. Alimpiga na chupa ya soju. Oh! Bwana wewe. Sasa hapa ni kujitetea ya sepe. Sababu hapa ni polisi. Haha. Hatari. Ni mbishi. Amesababisha majanga kwenye familia.
이태수 내 사체.
Wewe Later So mpuzi wewe. Upo chini ya ulinzi kwa kuhusika kufanya mauaji. Mwisho anakamatwa. Polisi. Sema mimi sijamuua, sijafanya mauaji. Alisema kwamba hajaua, lakini hakuna mtu yote ambaye anamwamini kwa sababu ushahidi ni kwamba ulikutanika ambao unathibitisha kwamba hapo sasa ndo muuaji. Amefanya mauaji aina tatu tofauti, yani ameua watu watatu tofauti. Haya, jamaa ameumia, lakini kumbuka binti alikuwepo hapa.
Shangaa namkuta mtoto kike, wewe hebu amka.
털어봐.
Binti amepigwa, amekanyagwa kanyagwa, hali yake si nzuri. Pia kutokana na malezi ya baba na mama, hali yake si nzuri hata kidogo. Hasema nilikosea. Binti huyu amezoea kupigwa mpaka amekuwa sugu. Sasa later sana chelewa, anatolewa nje, majirani wanaleta fujo kurudi. Mpuzi ametulia baadhi ya ndugu zetu. Wapo ambao wanalalamika. Sasa kuna mauaji ambao alifanywa mtoto mmoja ambaye aliuawa kwenye mtaa, wengi wakaamini kama ni later so sababu alishafanya mauaji kana na kadha. Unajua ukishasemekana kwamba ni mwizi, hata tukio likitokea lazima utaiswa wewe.
때문에 살라고.
Sasa nilikwambia kwamba mkamati mume wangu kimya kimya, angalia mpaka majirani wametoka Mbeya. Binti yako ameumia.
그만해서는 안 죽어.
Ameumia tu kidogo, haiwezi kufa bana.
아주머니.
Sasa mwanamke, binti yako ameumia huyu.
그렇게 걱정되면.
Anasema kama unamhofia, mchukue bana, nenda kamlee. Wewe vipi wewe? Mama akaenda kujificha ili asije kuonekana na majirani. Anyway, ni mwaka 1997. Huyu ni binti ambaye anaitwa Seoni, babake anaitwa Leo So, yani Leite So. Alikamatwa kwa mwaka huo kwamba uchunguzi utafanyika zaidi utakapokutanika kwamba anatia lazima atapatiwa adhabu. Basi ilikuwa ni kama utangulizi wa picha mpya ambayo inaitwa Love Tears, bila kupoteza time na kukaribisha ni bonge la picha. Utaenjoy kweli kweli, utafurahi zaidi. Inaitwa Love Tears. Ni baada ya kumalizana mara mwisho na Magic Fingers, yeah? Tukio lile lilikuwa ni mwaka 1997 ndani ya Seoul. Sasa tunaachana na ule mwaka, tunakuja kwenye mwaka mwingine kwamba mwaka 1998 ndani ya Marekani. Anyway, basi leo hii hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule fulani hivi. Leo walikuwepo kwenye yes kushindana kama unavyoona kwenye mchezo hatari. Wewe lazima uwe na manguvu manguvu. Wow. Yupo kijana mmoja ambaye alipamiwa. Sasa ameumia kidogo.
Let's get some help.
Sasa bidi tukamsaidia huyu. Tumsaidie. Wewe jamaa uko sawa? Eti. Haya, wewe Jangu. Jangu.
Your dad's here!
Babako yuko hapa, babako amekuja. Uchele anaitwa Jangu. Yeye ni Mkorea lakini anasoma Marekani. Eti babangu? Kabidi wai. Episode ya kwanza.
How was the game?
Vipi kuhusiana na mchezo? Anasema mchezo ulikuwa perfect kabisa. Haya. Baba ametoka Korea kwamba amekuja kumtembelea. Alafu pia Chali yupo likizo na nini, kwa hiyo muda wote anaweza kwenda nyumbani. Unajua tena akajeka fresh. Baba yake ni mtu mwenye pesa, sio mchezo. Kagonga. Ghafla nishangaa alichokitegemea sio. Kuna mtu ambaye anamkuta hapa ambaye si baba, ambaye yuko hapa ni kijakazi baba, ni sekretari. Kumbe huyu bwana ametumwa tu, baba hata hajaja, amedanganywa ile haja pa.
사이 많이 컸구나.
Angalia sasa usi umekuwa.
너 산에 티가 나는?
Sasa umekuwa kidume bana, eh?
아버지는요?
Babangu yuko wapi?
회사 일로.
Baba yako yuko busy na mambo ya kazi. Kwa ameniagiza.
이거
Alafu hii ni karatasi ambayo utapitia kwa sababu ni muda wako wa likizo, utachagua kwamba
캠퍼스
나
utaenda kutalii wapi. Ya sasa mimi hapa sio genius.
15밖에 안 돼서
Na mimi hapa ni kwamba siwezi kuingia kwenye chuo kikuu kwanza ndo kwanza miaka 15.
정한 거니까 한국 애들도 많아.
Madamu amekuomba kama unaweza kwenda Korea ni sawa tu. Haya, sasa Jangwa. Jamaa yupo likizo ndio.
다녀오겠다고.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba alipatiwa machaguo mawili kwamba atakapomaliza likizo basi atachagua kwamba ataenda kusoma shule gani, kwamba atahamishwa kwenye nchi yote. Anyway, kule aliko ni Marekani. Tunakuja ndani ya Seoul, Korea kuu. Kunako familia ya yule dogo ambaye anaitwa Jangu. Huyu ni mama.
기자들도 올 텐데 댁에서 기다리시죠.
Basi waandishi wa habari watakuwa hapa muda wote, mbidi utakula nyumbani. Mama anasema hapana, ni miezi 6 tangu nimuone mume wangu. Haya. Anaenda kumwona mumewe, yani baba sasa Jangu.
전 어느 차 타면 되죠?
Sasa mimi hapa nitapanda gari ipi?
종우야,
Jamaa bana amekubali kuja ndani ya Korea sababu ipo likizo, japo wengi walitegemea labda angechagua nchi nyingine. Vipi waendeleaje? Anapenda kumuita huyu mama hapa madam, japo ni mwanamke aliyemlea ila si mama wa kumzaa. Haya, ametoka Marekani.
출발하죠.
Kapanda ndani ya gari. Babake ni kwamba alikuwa ni mgonjwa na tangu alazwe ni miezi 6.
않으면
Kwa hiyo leo ni kwamba alikuwa anaruhusiwa kutoka hospitalini.
해야지.
Baba huyu bwana mdogo hapa ambaye anaitwa Jangu. Sasa anaangalia angalia mazingira na nini?
Mama hajamtafuta kwa kipindi kirefu sana. Haya, wapo njiani. Lakini ghafla wakati wanapita hapa alimuona msichana fulani hivi, binti mmoja ambaye alishangaa kweli kweli kwa sababu namna nywele za binti zilivyokuwa huwezi kuona uso wake. Ni maeneo ya hapa pa hospitalini. Kashangaa. Anyway, yule binti ambaye anaitwa Lee Sayoni ambaye mara mwisho baba yake alikamatwa na baba yake ilikutanika kwamba ni mtu ambaye ana hatia. Kwa hiyo kwamba alipatiwa adhabu ya kunyongwa ambayo sasa alipatiwa adhabu ya kifo.
내가 죄 졌어요?
Basi mama aliambiwa kwamba babake hapo kwenye gari.
내려. 아버지가 참 반가워하시겠다.
Sasa sikia, toka kwenye gari. Sasa naona kwamba baba yako akikuona atafurahi. Jangwe baki hapa. Haya, waandishi habari wako hapo nje kwa sababu mzee ni mtu maarufu, mtu mwenye pesa, kwa anahitaji kujua hali ya mzee mkubwa, baba wa Jangu ama mume sasa wa mama. Hawa ni mapaparazi. Nimekuja kumtembelea mume wako hospitalini. Au hapo unapoenda? Waandishi habari wanauliza kwa sababu ndo kazi yao. Hapa wamekuja kupata habari. Sasa dogo yupo ndani ya gari. Aliambiwa kwamba tulie. Ni miezi 6 leo hii sasa ndo mzee wake anaachiwa ama anaruhusiwa. Haya. Lakini ghafla kuja kushangaa yule binti yule pale. Binti kasimama pale pale. Hata hajasogea. Akatamani kuona sura yake. Yukoje yukoje binti sasa au manywele. Jamaa akajikaza, katoa kweli macho. Lakini ilishindikana kwa namna binti style yake ilivyokuwa. Baba yake amekutanika na hatia kwamba ni muuaji. Kwa hiyo wengi wanamuita binti wa muuaji, na hapa alikuwa akimsubiria mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa amekuja hapa hospitalini. Sasa huyu ndo mzee mkubwa, baba wa Jong-woo, mtu huyu anaitwa Hante Juni. Jamaa anamuona baba yake ase ni miaka ya kutosha, jamaa na dingi sawa, alikuwa Marekani. Sasa mzee anapakizwa kwenye ambulance moja kwa moja ya kupelekwa ama anahamishwa kupelekwa sehemu nyingine ambapo sasa atakuwa akipata matibabu. Haya, binti bado yuko hapa hapa. Hapa ni kwamba anamsubiri mamake baada ya baba yake kupatiwa adhabu ya kifo kwamba alinyongwa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba walipatiwa mwili na walichoma mwili moto. Kwa hapo ni kwamba sasa amekuja kuchukua majivu, yani majivu sasa ya baba. Kwa mbali binti aliona ambulance hiyo, sababu alivyohisi labda mama ameshamaliza kila kitu, kwa kumbe bado mwili ndo unatolewa. Yes, ndani ya hospitali na sasa unapakizwa kwenye ambulance. Pona pili.
정우가 왜
Wewe Jong-woo, wewe kwa nini uko hapa?
돈 어쩌고?
Vipi kuhusu shule wewe? Ha?
아버지하고 너무 오래 연락
Anasema mzee wangu sijakuona kwa muda mrefu sana.
죄송해요.
Samahani sana.
아, 했어.
Maana anasema hapana, mimi ndo mwenye makosa sababu sikuja hata kukuona.
정우한테 뭐라 말아요.
Sasa usimgombeze mtoto tafadhali bana.
그냥 내 잘못이에요.
Unajua makosa na kwangu sababu sijasaliana naye muda mrefu.
탔으면.
어린애 취급하지 마.
Usimlee kama huyu mtoto bana, tayari ameshakuwa huyo.
다 컸어.
Kwanza miaka 15.
저 사정은 알았죠.
Mama anasema nachomaanisha kwamba ni lazima sasa Jong-woo ajue kwamba nyumba sasa hivi ikoje.
근데
Sasa ni mtoto pekee.
암시장.
Mzee anasema peleka nyumbani huyu.
또 가요.
Sawa? Mzee anasema bwana anapitia. Haya. Basi tunakuja pande pili kwenye nyumba hii hapa. Hapa kuna ulinzi mkali kama unavyosikia mbwa wanabweka. Haya. Pande pili. Kuna mgonjwa ambaye anatolewa hapa nyumbani, alikuwa akiuguzwa hapa nyumbani, ni mtu mwenye pesa zake. Sasa mke anasema hapana, mwache mume wangu. Bosi tafadhali tulia. Da.
그동안 수고.
Nisijang, tunashukuru kwa msaada wako wa kazi. Alipatiwa pesa. Huyu alikuwa ni mwangalizi ambaye sasa alikuwa akimwangalia mgonjwa ambaye yuko hapa. Mzee fulani mwenye pesa, mtu na pesa zake. Huyu anasimamishwa kazi kijanja. Na huyu hapa ni mama wa kambo wa bwana ambaye anaitwa Hante Junior, ambaye mara mwisho tumemwona mtoto wake ametokea Marekani. Basi mama anasema naenda kuita polisi. Unawezaje sasa kumhamisha babako?
이번엔 살인죄로 집어넣으시게요.
Kwa hiyo maana yake kwamba unahitaji kunipatia kesi moja.
지금 심정이 어떤지 아십니까?
Unazungumza nini? Hivi unajua na mimi ninavyosikia sasa hivi?
예를 들어 애 물린 기분입니다.
Na hisi kama vile nimeng'atwa na mbwa ambaye sasa alikuwa ni mkali kweli kweli.
주인을
Mbwa ambao sasa mimi hapa nilikuwa nikimpatia chakula. Huyu ni mama yake wa kambo.
빼돌린
Sasa naambia pesa iko wapi? Haraka sana.
이라면
Kama unazungumzia pesa za baba yako, mimi sijui. Sawa? Baba yako ni mgonjwa, sijui habari za pesa.
나 신압 아이까
Usinifanye mimi kama mbwa. Sawa? Kwa sababu mimi hapa nimemzalia baba yako, nitakuwa niheshimu mimi na mama yako. Sawa?
위해서도
Anasema la.
Mtoto wako yupo kwenye hatari. Sasa usinifanye mimi hapa nipate hasira, niambie pesa iko wapi? Kuna pesa ambazo mtu hapa anazihitaji, ni pesa za babake. Babake ni mgonjwa, kwa mama amezificha. Sasa anamtishia kwamba asipoleta hizo pesa ama asiposema pesa ziko wapi ambazo amezificha, mwanae atakufa. Mama anapata taarifa kuhusiana na mwanae ambaye anaitwa Juni, mtoto wake anaitwa Juni. Juna kwamba asipotoa pesa mtoto wake atakuwepo kwenye hatari. Anakuja upande pili, hapa ndo ulipowekwa mtoto wake. Anakuta mambwa. Dogo yupo. Juna, kuta mambwa mzee. Mbwa wakubwa kweli kweli. Niki imetoka kwa mwanae. Toka atoe pesa. Pesa za mumewe, mume ni mgonjwa, kwa sasa mtoto anataka hizo pesa, ni pesa ndefu kweli kweli. Mzee alikuwa na mali nyingi, sasa ni mgonjwa na hata sasa dogo anamhamisha, nampeleka sehemu nyingine. Haya, sasa ameanza fitna kama ifuatavyo. Mama aligoswa. Jamani, kama alimtuliza mbwa mmoja.
다음 같아.
Hii ni advertise. Akawa nadhani ni vipi ambaye sasa anaifuata.
내 돈 어딨어?
Pesa yangu iko wapi?
대체 무슨 짓을 한 거야?
Nimemfanya nini mwanangu Juni? Eti Ante Juni wewe. Umefanya nini Juni? Huyu ni mama yake wa kambo, huwezi kuamini. Bwana ni nyamera wa hatari. Anaitwa Ante Juni. Sasa cha ajabu alitoa taarifa kwamba mkuu, mheshimiwa, anakuja kuangalia hapa ndugu yake wa kambo yupo. Mtoto wa mama huyo wa kambo. Kumbe dogo bana ni kwamba amevunja madirisha. Ni mtoto mdogo tu. Dogo maskini Mungu kwenye kupambana pale ndani na mambwa akawa amefanikiwa kusepa pale japo lingatongatwa. Sasa muumia ni kwamba anatoroka. Lakini hii hapa alipotwa na mamake, aliambiwa kwamba itunze kweli kweli. Hii ina siri fulani. Anasema mama, nataka kwamba ilinde pia sipoteze. Akasikia mbwa anabweka. Sehemu alipo simba la nyumbani. Ndugu anamuinda kwa sababu akimpata huyu ni kwamba ataweza kumtishia mama. Anyway, sasa dogo ghafla pale pale akazibwa mdomo. Kuna mtu anamteka. Haya, basi tunakuja upande pili.
온다,
Basi
온다,
binti anaongea mwenyewe.
온다.
Anasema anakuja aje, anakuja aje. Baba ndo hivyo, alikuwa ni nyambo letu hatari, amefanya mauaji, hatimaye sasa alikamatwa na sasa akawa amenyongwa na mwisho yupo tena kwenye dunia.
도망다니느라
Basi mama anamaliza malizia harakati za kuzika, yani unajua kuna baadhi ya Wakorea ambao wanachoma mwili moto na wengine wanazika kama kawaida. Haya, mama anaona afadhali kabisa hata mume wake amekufa.
해.
Sasa mbona useme chochote?
가는 길은 잘 보내.
Tutakuwa ongea maneno ya mwisho mwisho bana, ili baba yako kwa alipo ajisikia amani, sawa eh? Lakini binti yuko busy anafanya mambo yake.
아, 뭐라고 한마디만 해. 가기.
Yeye msema chochote bana, ili kwa alipopumzika kwa amani.
나 다신 안,
Binti asema kwa sasa baba yangu hatarudi tena, si ndio?
뭐?
Nini? Baba ni kwamba hawezi kurudi tena sasa.
정말
Anasema eti ni kweli mama, kila kitu kimeisha sasa.
진짜 끝인 것.
봐.
Kwambia unaona, hem jiongeze.
이거
Hapa tuleka majivu yake. Amekufa tayari. Taka nini tena? Kifuatacho ni kuanza kuishi maisha mapya. Mama anaumia lakini pia anafurahi. Anasema ulistahili.
오죽 다 죽이면서
Hii ilikuwa ni haki yako. Kwa madhambi ambayo uliyafanya, ni afadhali hata umepata haki yako.
꿈에 볼까 무서워서 잠도 안 자.
Anasema lakini mimi hapa sitaenda kulala kwa sababu nitakapolala huenda nitakuota.
너무 무서워.
Naogopa sana.
내 죽지도 않고.
Huenda hata pia siku nikifa basi kwamba tutakutana kwenye maisha baadaye. Kwa mimi hapa ni kwamba sitaenda kufa na wala sitolala, sababu lazima nikilala nitakuota. Da. Wakati huo polisi ambaye alimkamata Teso ni huyu hapa. Bwana huyu anaitwa Mr. Kim.
이제부터 네 생일이고 내 생일이야.
Haya. Basi baadaye mama alikuja pona pili na binti yake kwenye mgahawa. Anasema siku ya leo bana ni siku yetu ya kuzaliwa, ni mimi pamoja na wewe, sawa? Nyanyua glasi yako, tunaanza maisha mapya.
잘 죽었네.
Sasa hii familia ni maarufu, inafahamika kwamba hii ni familia ambayo ilikuwa sasa ni familia muuaji. Sasa ambao wako hapa wateja wengine wengine wanapiga story kwamba nimesikia kwamba bana yule muuaji jana amenyongwa.
응.
Haya.
이거 먹고 얼른 커서
Mama anasema kula chakula. Kula hichi chakula, ukue haraka, utafute pesa unilee.
네 애비 피해 도망다니느라 학교 옮길 일 없으니까.
Tena kwa sasa hivi haina haja hata kuhama, sawa? Utakuwa usome. Hawa, tumeelewana.
Mbona unijibu wewe?
말을 해.
Hamsema chochote.
버리지 말고.
Unachukua ule ukue uje unile baadaye utafute pesa.
맞아가면서 안 버리고 키워놨더니만
Yaani mimi nakulia namna hii.
너만 아니었어.
Yaani kama isingekuwa wewe, ukuta mimi nimejificha zangu huko.
안 맞고 살았어.
Sasa kila siku nasemwa.
천천히.
Mama nikunywa tu pombe. Kama tafadhali. Niache bana wewe, nakuhusu nini? Mama akapunguza mzigo.
누가 아니?
Sasa akawa nasikia watu wananong'onezana kwamba huwezi kwa mimi hii ndio ile familia ya muuaji nini. Mama sasa akamind, ameelewa. Mnaangalia nini? Eh?
신문 그
Sasa kama hii ni show. Ah, mjasoma kwenye magazeti. Yule muuaji maarufu amekufa. Amekufa. Kwa mwacheni apumzike. Mama acha kile. Na nini kwani? Nini?
집 오지 마라.
Si tunasema kwa nini?
네가 죽였어?
Kwani ndo nimemuua?
내가 죽였어.
Au ndo nimemuua? Eh? Amekufa kutokana na madhambi yake, amepata adhabu. Haituhusu. Kwa mama anaona kwamba si yake wao kusemwa. Aliyefanya dhambi ni mtu mwingine, wao wasisemwe. Mtaa umechafuka. Binti amekuwa ni mtu maarufu na jina lake ambalo wengi wanapenda kumuita, basi wanamuita binti muuaji. Da. Baba sasa yupo. Wakati wa pili kwa Jangu. Usingizi hakuna. Ametoka tu Marekani muda si mrefu. Kaangalia time, akaona sio mbaya, muda unaruhusu.
4,
Haya.
4, 32,
Sasa akaona nyoshi nyoshi miguu sehemu anapoenda ama hii namna anavyotembea tembea sima la nyumbani. Ghafla akasikia kelele fulani. Akajiandaa kwa chochote kitakachotokea. Ni usiku.
4, 5,
Huku anaimba nyimbo yake.
12.
Sasa sehemu ambapo kelele inapotokea kwenye hii sehemu kuna bembea zile. Kuna mtu ambaye alikuwa akibembea. Kwa namna anavyobembea ndo kelele sasa inatoka. Kama unavyosikia. Akashangaa, kufunga kwa makini, akaona binti huyu ambaye ni kama mara ya pili anamuona. Mara kwanza alimuona pale mitaa hospitalini. Umeona mambo hayo? Akamkumbuka, amjui.
어?
Shangaa. Wala fahamu chochote kwamba binti hapa ni maarufu kwenye mtaa huu, wengi wanamuita binti ya muuaji, na hakuna mtu yote ambaye asimfahamu. Hata binti kumwambia kwamba eti umjui atakushangaa kwa sababu ni maarufu na amekuwa ni mtu ambaye anatengwa kweli kweli. Jamaa akasogea. Jangu dogo huyu.
아, 이렇게 생겼구나.
Kumbe ndo jinsi anavyoonekana hivi. Alitamani kuona sura yake.
가지마.
Sasa usiondoke tafadhali.
하던 거 아니야.
Sipo hapa kwa ajili ya kukukwaza ama kukusumbua. Binti akashangaa.
이 동네 사니?
Wewe unaishi kwenye mtaa?
나도 이 동네 사는데.
Mimi pia naishi kwenye hii mitaa.
나?
Inavutia kiasi gani? Nikutana. Binti akashangaa, mbona huyu hapa muogopi? Sio kawaida kumkuta binti anapiga labda story na watoto wenzake au vijana au mtu wote. Binti amevaa uniform. Aliona jina.
정우야.
Mimi naitwa Han Jango, miaka 15.
15.
Binti anaongeleshwa kimya. Kimya tu.
너 혹시
Sasa labda wewe Binti mshangaa, jamaa vipi huyu? Mbona hata muogopi?
말 못해?
Hivyo ni bubu eh? Binti akamtingisha kichwa kama hapana, mimi sio bubu.
그럼?
Sasa kwa hiyo mbona ongei? Akaambia hivi wewe hujui mimi ni nani eh?
몰라?
어?
Nini? Kwani wewe ni nani?
이 동네 산단.
Wewe ulisema kwamba unaishi kwenye mitaa.
그럼 알아야 돼?
Sasa kama naishi hapa kwa wewe lazima nikujue au?
너 유명한 애야?
Kwani wewe ni mtu maarufu au?
TV에 나와?
Au ni mwandishi wa habari unafanya kazi kwenye television au ni msanii mtu maarufu?
뭔데?
Sasa mniambie
뭔데?
tatizo nini? Ghafla kuna watu wanatana fujo huko. Wewe umeloa mpuzi unataka bana. Tuna nini? Sasa jamaa anashangaa mazingira kama hajazoea. Cheka tu. Sasa amekaa nani Marekani muda mrefu sana. Kuja kushtuka namna hii binti amesepa. Binti alio na sepe zake. Hajafika mbali sana. Ghafla akasikia sauti inamuita, "We! We mwanafunzi! Ha? We binti maarufu!
이수연!
We Liseon!" Kwa mara ya kwanza binti anasikia anaitwa Liseon. Ni muda mrefu sana sababu wengi wamekuwa wakimtungia majina binti wa muuaji, sijui imepanda mishuka, lakini hatimaye leo hii anasikia mtu anamuita Liseon. Ilibidi arudi. Jamaa kumbe alikuwa amepanda juu kidogo, sababu alivyosoma pale kwenye uniform wa binti kuna jina limeandikwa Liseon.
Binti limfanya arudi, kashangaa. Kumbe jamaa ni mgeni, hata hajui chochote. Vipi wewe kwani?
궁금한 건 못 참거든.
Nimesimama hapa hata bila kujua chochote. Hivi wewe ni nani? Jangu alimuuliza bibi, kumbe ni nani?
또 말 안 하네.
Sasa angalia uongee tena.
그럼
Basi akasogea mpaka hapa.
내가 맞춰볼까?
Sasa nikisie kwamba una tatizo gani? Baridi. Mvua. Ayayaya. Sasa unazuba nini?
뭐해?
Njoo tujibanze hapa. Kibita mshangao kijana, vipi? Wa wapi? Kama anaishi maeneo yao kwamba hamjui au anamsanifu. Wewe uje? Njoo basi.
맞잖아.
Unaloana itapo kwenye mvua. Nikwambia kama njoo. Binti atoa tu macho.
잠깐만.
Akamwambia subiri, nisubiri hapa hapa nakuja, nisubiri. Sawa?
야!
We, kuna baridi eti. We, binti akawai nyumbani. Mama amelewa tu.
이상한 애가 있어.
Anasema kuna mtoto wa ajabu mama nimekutana naye.
왜 나를 부른대?
Anasema kwamba eti anaishi kwenye mtaa hapa. Alafu mimi hapa nijui. Alafu ananiongelesha. Kwanza ameita jina langu eti Lisa Yuni. Ameniita.
이름도 막 부르고.
Ameniita jina langu eti Lisa Yuni. Binti akafurahi sana sasa. Kuna kitu ambacho anatafuta.
또 이수연.
Anasema ameniita Lisa Yuni na hajaniita namba 27.
그래.
Kwa sababu binti wengi wanamuita binti wa muuaji, lakini pia wanapenda kumuita namba 27. Wewe tulia, kaa kimya, unapiga kelele. Binti amedondoka. Kwa bahati nzuri hajadondoka bure, kadondoka kwa faida. Alichokuwa anatafuta hicho hapa amekiona.
여기 또 올 거야?
Kwani kesho utarudi tena hapa?
해야지.
Anasema lazima nirudi, sasa sina mwamvuli wako bana. Kesho lazima nirudi. Binti akafurahi tu. Ana muda mrefu kweli kweli kuongea na mtu kama hivi, kupiga naye story, kubadilishana naye mawili matatu. Amekuwa ni binti ambaye anatengwa, akionekana mtaani anakimbiwa, darasani ndio useme. Kule kwenye shule ambayo anasomea wanapenda kumuita namba 27 kutokana na nafasi yake ambayo anakaa, kwa wanamuita namba 27, wamuita jina lake Lisoni. Haya, hasa kwa upepo na nini? Kumbuka huyu hapa ni mtoto ule mtajiri ambaye anaitwa ni Hante Jun, ambaye Hante Jun sasa anahitaji basi kumuua mama yake kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo babu wadogo ni mgonjwa, kwa hiyo sasa baba yake anataka mali za babu. Umeona?
정말 다 젖으니까 하나도 안 무섭네.
Anasema sio vibaya bana, hata kuloa sio vibaya, nikiloa na hata somba. Haya. Kwa yule mtoto ambaye mara mwisho alitekwa, yule ni baba yake mdogo na uchali, kwa sababu yule dogo ambaye mara mwisho aling'atwa na mbwa, yule ni ndugu wa baba yake na uchali. Kwa hiyo mzee mkubwa anamuita yule chali baba mdogo. Mwana mambo. Wewe vipi? Asubuhi pamekucha. Binti na wahi kule. Labda jamaa atakuwa amefikisha mwamvuli.
너 그래?
Tatizo nini? Vipi wewe? Kwa nini?
술 마셨어?
Wewe jana ulikunywa pombe au?
또 소리도 꽥꽥 지르고.
Sio jana ulikuwa na makelele mpaka sasa una makelele. Unaenda wapi?
친구 잠깐
Nienda kukutana na rafiki.
야, 친구가
Hauna rafiki yote bana.
아는 애.
Anasema ni mtu tu ambaye namjua.
갔다 올게.
Ama nitarudi.
저게 간만에 기름기를.
Huyu vipi huyu? Sijui kapoteza akili yake huyu. Haya, urudi nyumbani haraka. Anasema sawa. Haya. Ghafla, chi, amekoswa. Koswa mzee na bakuli. Shangaa vipisi vya chupa vitokee kwenye dirisha fulani hivi. Kwenye hapa pa sio mbali na kwao, unapiga kama watu kadhaa. Hii na kairusha hii. Kuna mtu hapa amefungiwa ndani. Wewe ni mtoto mdogo. Ni yule dogo asiwezi kuamini baada ya kutekwa na mtu asiyefahamika. Alikuja kuhifadhiwa hapa. Sasa alirusha hiyo ili kuomba msaada kama kuna mtu mitaa hii. Wewe umeumia?
너 혼자 있어?
Uko hapo ndani peke yako, si ndio? Dogo anaulizwa kimya.
안 계셔?
Kwani hapo ndani hakuna watu wazima? Hakuna wakubwa hapo? Dogo muoga kweli kweli. Ameumia. So mara mwisho ni kama kwenye prokushani baada ya kufungua na mbwa na nini walimng'ata na hali yake si nzuri. Sasa binti akitazama mlangoni kuna kufuli, akashangaa sana. Sasa nyamule tu hapa ambaye anaitwa Hante Juni.
걱정 마셔. 없습니다.
Napatiwa taarifa bana mkuu, tumetafuta sana tumemkosa yule dogo. Kwa hiyo anasema tutazidi kumtafuta, huyu ni mpambe.
없습니다. 여자는 어떡할까요? 계속 아이만 찾는다는데.
돈 행방 말하면 데려다 준다고 해.
Sasa mwambie hivi pesa tuambie kwa wapi. Haya. Haya. Ghafla pale pale simu.
네, 김 박사님.
Ndio Dr. Kim.
네?
Eti nini? Sasa kuna taarifa, taarifa moto moto.
알겠어요.
Sawa, nimekuelewa.
이러면 집이 비긴 하죠.
Haya, wakati sasa upande pili nyumbani sasa kwa bwana ambaye anaitwa Mr. Hani. Kule ni kwa baba yake, umeona huko sasa ndo kwake kabisa, na hii ndo familia yake. Haya, sasa mimi nataka tu tukacheza, nikamwambia hapana, sio leo.
오늘은 네.
Dogo po na mwamvuli.
그렇다더니 어디?
Huyu ni mama. Vipi? Unaenda wapi tena?
전해줄 게
Anasema kuna mtu anataka nimrudishie.
들어오셨죠.
Baba sasa yupo nyumbani bado?
네, 아버지는 할아버지는 돌아가셨다.
Ndio, baba yako yupo nyumbani. Lakini babu yako ni kwamba amefariki babu yako.
그렇게 놀래니?
Nini? Unashtuka nini sasa?
보지도 못한 할아버지면서.
Hata siku moja je kumuonaga babu yako kwenda kumuona.
아름아, 너 곰돌이랑 놀
Aruma, baki hapa hapa ucheze na huyu dubu. Haya, babu amefariki. Kwa hiyo kuna msiba, jamaa hawezi kutoka, madogo hawezi kutoka. Sasa huku binti ambaye anaitwa Soyuni amekuja hapa kwa sababu yes, huenda atakuja yule kijana wa jana ambaye alimpatia yule mwavuli. Sasa kafika hapa akagundua kwamba huenda yeye ndo amefika wa kwanza. Kwa hiyo inabidi asubiri asiondoke kwanza, amsubirie yule kijana. Subiri kweli kweli. Kumbe kijana kule kapata msiba. Babu kapoteza maisha bila shaka na wasiwasi na mzee mkubwa Juni. Huenda kamua baba yake kwa sababu ya mali mzee. Na sasa anamtaka ndugu yake.
한,
Ili sasa amtishie mama yake wa kambo kwamba asipotoa hizo pesa ama asiposema kwamba hizo pesa ziko wapi anamuua dogo. Lakini pia dogo ana ile cheni ambayo ina kidani fulani, na hiyo cheni ina siri fulani. Mama alimpatia kumwambia kwamba usipoteze. Ina nini? Twende sambamba. Haya. Dogo yuko hapa. Listen.
안 온다.
Naita tu jina la Jungwoo kwamba anakuja. Pana pili Jungwoo yupo kumbe kwenye msiba. Ndugu jamaa marafiki walikuja kuja kutoa pole.
거예요. 그 여자 입 안
Sasa mimi nilikwambiaje? Kwamba hataweza kuongea kirahisi.
열까?
Sasa nikamuone.
여자들 설득해보면
Kama nikijaribu kumshawishi kwa sababu ni mwanamke mwenzake atasema usijaribu sana na huku. Sawa?
무리하지 마라.
Usijali kabisa. Sasa mke anaongea na mumewe yule Nyamuleti. Huwezi kuamini mama yake kwamba bana amehifadhiwa kwenye hospitali ya vichaa. Umeona?
아버지 쓰러지셨다면서요?
Mama mara mwisho alisema baba yuko hospitalini.
아니요?
Kumbe baba yupo hospitalini na unawasiliana naye.
강주가 자리를 비우면 어떡해.
Huwezi kuondoka namna hii. Hey, wengine wanakuja bana. Tulia.
엄마도 곧 갈게.
Mimi hapa nitakuja muda si mrefu.
아버지 없을 땐 그 엄마 소리 좀
Asema acha kuzungumza neno mama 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 kitu gani?
어디게 아버지
Babangu yuko wapi?
지금 나
Babako hayupo nishakwambia. Na ndio maana nakuuliza hayupo kwa sababu gani?
냐고요.
있는 거야?
Kwa hiyo kwani hujui?
하나 교도소에서 거길
Babako si amehifadhiwa sehemu kwa sababu anauguzwa, ni mgonjwa.
온 네 아버지 그것밖에 못
Na wote anafanya kwa sababu ya pesa.
네, 마세요.
Anasema nini bana? Usonge namna hiyo.
대답해 줬는데 왜
Anasema sasa unapata hasira kwa sababu kama wakati mimi nakujibu.
내가 너한테 무슨.
Na ndio maana nakwambia kwamba huwezi kuondoka hapa na siwezi kusema chochote.
아, 그리고
Alafu pia
엄마 소리 듣기 싫으면 얼른
wewe kama hutaki mimi hapa nikuite mama, rudi zako Marekani, sawa?
미국 살고 싶어.
Kwa sababu mimi pia yenyewe naweza kuishi maisha yangu bila hata kukuona. Huyu si mamake mzazi. Kuna issue fulani hapa utaelewa tu. Sababu uwezekano wa bishana namna hiyo. Anyway, huwezi kuamini yule mwanamke bana amehifadhiwa hapa eti kwenye hospitali ya vichaa, eti ni kichaa. Hii ni sehemu special ambayo kahifadhiwa. Anapatiwa taarifa kuhusiana na mume wake kwamba mume wako bana amefariki.
계셨다는
Ambaye anampatia taarifa ni mwana wa kambo Nyamuleti ambaye anaitwa Mr. Han au Tejuni.
평생
Anasema mumeo hayupo. Sasa hizo pesa unajua wapi zilipo? Mtukua useme.
아이 보고 싶지 않아?
Kwani hutaki kumuona mtoto wako? Mama akacheka sana. Hapa ni mtu na mamake. Mama akacheka sana.
아무리 미운 아버지라도
Anasema haijalishi kwamba ulikuwa ukimchukia kiasi gani babako.
기지 않고 달려온 걸 보니
Naona umekuja hapa umeacha kwenda kabisa hata kwenye msiba.
어지간히 급했나 보네.
Lazima sasa utakuwa na hasira kweli kweli. Tamaa mbaya.
우리 준이 어디
Anasema mwanangu Yungjuni, wewe hujui wapi alipo mwanangu, usinitishie. Usinitishie kwamba sijui utamuua sijui nini. Wewe mwenyewe hujui wapi alipo.
찾아와 내 자식.
Sasa kama unataka pesa niletee mwanangu.
그런 협박 나한테는
Huwezi kunitishia namna hiyo. Ili upate pesa niletee mwanangu, sababu hujui hata wapi mwanangu alipo, alitoroka, mimi najua. Hey. Mtoto akacheka sana.
없지.
Anasema sasa sisi hatuna chaguo.
돈이면 못 가져?
Kama una pesa pia huwezi kupata chochote. Tumeelewana? Do. Bado ni mwanzo, bado ni mwanzo katika bonge la picha, utaelewa. Ni picha nzuri sana, story safi kama unavyofahamu. Huwa tubahatishi. Ni sehemu ya kwanza tu. Karibu katika sehemu ya pili. Wanaita Love Tears na huyu hapa ni Skills DJ.
오는 날.
Karibu katika episode ya pili, yani baadhi ya mambo ambayo yanakuja katika sehemu ambayo inafuata. Ni sehemu ya kwanza kwa hapa tunamaliza namna hii. Njoo sasa katika sehemu ya pili.
안 나가면 정우 진짜 죽어.
지워졌다. 나쁜 기억. 이제 다시 만들면 돼.